Mama, mama, nimekwisha mimi. Nimekwisha mama. Sina kazi tena mama. Mama, nimefanyiwa vitendo vya ajabu sana mama leo.
Hivi we mwanangu Salma, ulidhani hao watu wangekufanyia vitendo vizuri, si ndio? Ulikuwa unawaza nini? Sasa hivi ni usiku, unatoka wapi saa hizi? Eh? Hao watu unadhani wangekupaka mafuta? Ona sasa, hicho ndio ulichokuwa unakitafuta. Hicho ndio ulichokuwa unakitafuta. Mimi nimesha kuongelesha sana we mpaka nimechoka. Majirani wananisema sana mpaka hata wengine hawaongei na mimi mwanangu kwa ajili ya tabia zako. Ila mimi nimekuwa nikikukingia kifua, lakini leo nimefika mwisho. Leo nimefika mwisho mwanangu. Umeshaniaibisha vya kutosha. Kiguu na njia wewe, wewe na kiguu na njia. Wewe na suruali, wewe mpenda suruali. Kwa nini mwanangu lakini unaniaibisha namna hii? Ona, hayo ndo matokeo uliokuwa unayataka. Sasa mimi naomba usinililie hapa. Utajua mwenyewe. Mimi simo, nimechoka. Nimechoka kabisa. Tena babako alishakufa. Ungeenda kumfuata huko kwa akusaidie, ila mimi nimechoka mwanangu.
Mama, usiseme hivyo mama. Nisaidie mama. Mimi ndo mtoto wako wa pekee. Hauna mtoto mwingine. Na mimi sina mama mwingine mama. Nisaidie mama, nasikia naumia sana. Najisikia maumivu. Nimefanyiwa vitendo vya kikatili mama. Nisaidie mama yangu, usiponisaidia watanisaidia nani lakini mama?
Nimeshakwambia hivi, nimechoka na upuuzi wako. Jililie hapo, jigaragaze, ufe, mimi hata sitojali. Nimesha kuchoka mwanangu. Salma, nimekuchoka. Tena naomba uniache. Ngoja niingie zangu ndani. Umenichosha kabisa wewe mtoto. Mtoto gani usiyesikia la mtu mzima? Eh? Ni mara ngapi naongea na wewe huwezi kunisikiliza? Leo hii unakuja kunililia baada ya kufanyiwa vitendo viovu. Ngoja niingie zangu ndani. Mimi sitaki shida kabisa.
Hivi Salma alikuwa anaongea ukweli ama alikuwa ananitania tu ili niweze kulainika labda niwe na yeye? Mimi nawaza kweli. Kama ni kweli Salhati mpenzi wangu ameshaolewa, nitakuwa nimeumia sana. Nitaumia sana kwa kweli. Hakuna binti ninayempenda kama Salhati. Binti mpole, msikivu, nampenda sana. Naomba tu isiwe ni kweli, maana nitaumia sana moyoni. E Mungu, zuie hiyo ndoa isiwe ni kweli. Mimi naamini bado haijafanyika. Salhati ni wangu, hakuna mwingine anaweza kumchukua jamani. Salhati, usiniache mimi peke yako. Nitabaki na nani mimi Salhati? Nakupenda ujue. Naomba tu isiwe kweli jamani.
Salma, Salma, ni wewe mwanangu? Ni wewe kweli ama naota? Nipo ndotoni, hebu nifinye. Nifinye kwanza nione kama nipo kwenye ndoto ama la. Salma mwanangu, umeamka? Nilijua umekufa mwanangu. Mwanangu, nilijua umekufa. Kwa nini Salma unanitia katika wakati mgumu hivi mwanangu? Ningebaki peke yangu mwanangu. Kwa nini lakini Salma unanifanyia hivyo mwanangu?
Nisamee mama, nimekukosea kweli mama, naomba nisamee. Mama, nilikuwa tu naigiza, nilikuwa tu na act. Sijafanyiwa vitendo vya ukatili wala sijafa mamangu. Niko hai mimi, niko hapa mama, usijali. Nilikuwa tu nakutania mama, nione kama unanipenda ama la. Nimegundua kwamba unanipenda sana mama. Mama asante. Najua unanipenda sana. Ila naomba unisamee mama.
Pumbavu wewe. Kumbe ulikuwa unanifanya mimi mtoto mdogo, si ndio? Mimi unajua umenipandisha pressure. Hivi unajua ukinipandisha pressure yangu mimi nitakufa sasa hivi. Kwa nini unanitesa Salma? Salma, nimekuleta mimi mwenyewe duniani, leo hii unanitesa. Mtoto mdogo, umeanza mambo ya kikubwa mapema. Umeanza umalaya kama baba yako tu. Wewe, nitakumaliza. Nitakumaliza wewe Salma. Kwa nini kunifanyia ujinga huu? Kwa nini? Ina maana pia unaniambia kwamba hayo madamdamu huko yanakushuka miguuni. Kwamba ni nini labda umejifanyisha? Ni kitu gani hicho umejipaka huko? Wewe mtoto wewe, ulitaka kunitoa roho, nitakuumiza wewe.
Mama na wewe si unisamehe, lakini mimi nilikuwa tunakutania mama, nisamehe. Mama, ila kuna kitu nataka unisaidie. Mimi kuna mtu nampenda mwenzio. Yaani nampenda hata akili yangu haiwezi kufanya kazi. Hata hizo akili za darasani mimi mama sina. Naona unahangaika tu kunipeleka shule. Ila mimi mama nampenda kijana mmoja mama, anaitwa Hashim. Mama nisaidie niweze kuwa naye. Mama mimi nampenda sana mama. Yaani mama ukinisaidia, huyo kaka ana pesa huyo, tutakuwa na maisha mazuri. Tutauaga huu umaskini mama yangu. Mama, kwa hiyo naomba unisaidie. Yaani nikiwa na yeye tu maisha yetu yote yataanza kuwa mazuri. Kwa hivyo mama, fanya kitu mama, nisaidie. Hivi Salma, unaniambia upuuzi gani? Hivi huna hata haya kuniambia mama yako hayo mambo? Mtoto mdogo kama wewe unaharakia maisha, unakimbilia wapi? Nani kakwambia mimi nataka pesa za kumuuza mwanangu ili mimi niishi maisha ya utajiri? Mimi sihitaji hizo pesa. Nakwambia hivi, utasoma, utake usitake. Tena sitaki kusikia tena hizo habari. Umeshanichosha sana we mtoto. Sasa nakwambia hivi, nikusikie tena unang'oa mguu wako hapa nyumbani, unatoka, unaenda huko barabarani. Nitakuua kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Nitakuua nakwambia. Mtoto gani usiosikia wewe, eh? Hebu niondokee hapa nisije nikakuzabua sasa hivi. Yaani huna hata haya. Oh, eti kijana. Hivi kabisa unaniambia. Hivi wewe unawajua wanaume au unawasikia, eh? Ya darasani amekushinda, utamweza huyo mwanaume? Au umeona tu anakuchekea chekea huko barabarani ukadhani wanakupenda? Kweli akili huna mwanangu. Yaani Mungu amekunyima, sijui amekunyima akili mwanangu, akaishia tu kukupa uzuri. Kwa nini lakini Mungu? Jamani, hii dunia nimeichoka. Yaani mama, hata unipige namna gani, siwezi kuacha kumpenda huyo kijana. Kwa hivyo tu bora tu unisaidie. Umesikia mamangu? Nisaidie mama. Yaani hata ukinigaragaza, mimi sijui kama nitaweza kumwacha huyo kijana. Moyo wangu unampenda sana, yaani nimeangukia kwake. Sina pengine pa kwenda mama yangu, ndio huyo tu kijana. Hivyo mama, fanya juu chini, nisaidie niweze kumpata mama yangu. Mambo ya shule mimi mama nishakwambia siwezi mimi. Salma, ukiendelea kunieleza huo upuuzi wako nitakuumiza. Naomba ufunge huo mdomo wako tena uingie ndani sasa hivi. Yaani mama, mi naona unajichosha tu bure. Bora tu ingie zako ndani ukapumzike. Ila ombi langu liko pale pale. Mimi nishakwambia hivi, shule mimi sitaki tena. Akili zenyewe sina, mimi nitazitolea wapi? We mwenyewe hujaenda shule mama. Babangu mwenyewe naye hajasoma. Familia yetu yote sijaona mtu aliyesoma. Sasa leo hii unalazimisha kwa fimbo nikasome? Hizo akili nitazitolea wapi? Ilingali tu nyie hakuna hata mmoja aliyesoma. Mimi mama yangu, mimi nataka na mimi nifanye mambo yangu kama watu wengine wanaofanya mambo yao, sio lazima shule mama. Mimi nimeshachoka, sitaki tena shule. Unakimbia eh? Tena na usirudi hapa, mwana haramu wewe. Muone kwanza lisura lake. Ah, tabu hizi za dunia jamani. Ah, jamani nyie watu mnaotafuta watoto, mnakwenda sijui kwa waganga, sijui kwa wachungaji, hata msihangaike. Mitoto yenyewe ndio hii mwenzangu inatupandisha mizuka tu hapa ya kutaka kutoa mashetani hapa. Cheki huyu mtoto kanipanda kichwani kama nini. Ndio shida zenyewe hizi, bora tu mbaki bila watoto. Mimi sioni raha ya kuwa na huyu mtoto kabisa. Kashanishinda, kanishinda huyu. Sijui hata nifanyeje. Jamani, we baba Salma, kwa nini uliondoka ukaniacha na nyumba yako? Pengine tungekuwa tunasaidiana kumlea huyu mtoto. Amenishinda mimi, najuta. Yaani siamini kabisa kama Salma ndo kweli umenishinda mwanangu. Umenishinda. Majirani wameniambia sana kuhusu wewe. Nikawa sielewi na kutetea. Ona mwanangu sasa ulikofikia. Nitafanyaje mimi mwanangu? Nitafanyaje uweze kuwa kama watoto wengine wenye adabu na heshima, wanaokwenda shule na kufanya masomo yao vizuri? Nitakufanyaje mimi? Nitakupeleka wapi? Nilikudekeza sana. Ona unachonilipa sasa. Laiti ningewasikiza majirani zangu, labda leo hii ungekuwa umebadilika. Sasa hivi umeshakuwa kiburi, umeshajiona umekuwa. Sijui kama utabadilika tena mwanangu, ila sielewi. Nitakuacha hivyo hivyo, dunia itakufunza. Maana kama ni kuchelewa, nimeshachelewa. Wanasemaga samaki Mkunje angali mbichi. Mimi nimechelewa mwanangu Salma, nisamehe.
Dokta, naomba unieleze tafadhali. Kwa hivyo unaweza kuruhusiwa nikaondoka na mke wangu leo? Bila shaka. Kachukueni tu fomu za malipo, mkamilishe malipo, alafu pia mumchukulie dawa ambazo ameandikiwa. Japo hajatengemaa vizuri, mtaendelea kumtibia akiwa nyumbani, na hizo dawa muweze kumpatia kwa wakati, aweze kula vizuri, aweze kukaa mbali na stress. Hivyo anaweza kwenda nyumbani siku ya leo. Haina haja ya yeye kuendelea kukaa hapa hospitalini. Nadhani afya yake itaendelea kuwa vizuri akiwa nyumbani. Kiusema kweli, nakushukuru sana dokta kwa msaada wako.
Mama, afadhali bora umesharudi nyumbani. Tutakuwa tunakuangalia hapa hapa nyumbani mama. Nilikuwa naumia sana mama ulipokuwa kule hospitali. Umetaabika mama ukiwa unapigania afya yako. Mama, pole kwa misukosuko uliopitia mama yangu. Yote hii ni kwa sababu yangu. Nisamehe sana mama. Angalau sasa hivi nina amani ya moyo kwa kuwa umerudi nyumbani mama.
Mwanangu, hauna haja ya kuhuzunika namna hiyo. Yameshatokea, hakuna wa kumlaumu. Kama yametokea, yametokea. Ila kitu ambacho kinanipa imani ni kwamba familia unaolewa nayo ina utu. Wamekubali wewe uweze kuendelea na shule yako mpaka utakapomaliza kidato cha 4, na ndipo mume wako atakuja kukuchukua. Kwa hivyo mwanangu, utakuwa na uwezo wa kumalizia masomo yako na kutimiza ndoto zako. Hicho ndo ambacho cha muhimu kwa sasa mwanangu. Hayo yote yaliyopita nyuma tuyaache mwanangu. Umenielewa mwanangu? Kuwa na amani sasa, kwani utarudi tena shule.
Mama, unanitania bwana. Ni kweli familia kina Rashidi hawatanichukua hapa wanavyoondoka? Kweli siamini. Asante mama. Kweli itakuwa ni familia ambayo inajali sana utu. Nashukuru mama. Yaani, siamini kama ni kweli nitarudi shule, nimalize kwanza masomo yangu, ndipo mume wangu aje kunichukua. Nina furaha mama. Nimeanza kupata furaha sasa.